Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Emanuel Nchimbi amewahakikishia makatibu wakuu wa vyama sita vya ukombozi kusini mwa Afrika kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kina uhakika wa kushinda ushindi wa kishindo katika chaguzi zake, ambapo mwaka huu 2024 itaanza kwa chaguzi za serikali za mitaa. Comrade Dr. Nchimbi ameyazungumza hayo wakati wa kufungua mkutano wa makatibu wakuu wa vyama sita vya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika.
Comrades, since the previous meeting January last year, events have taken place and some more are expected to be forthcoming in our respective parties. I may take this opportunity to congratulate ZANU-PF supporters, members and leaders, and Zimbabwe and people of Zimbabwe in general for conducting a peaceful, free and fair democratic elections, whereby ZANU-PF emerged a clear winner. And His Excellency Comrade Emmerson Mnangagwa was elected President of the Republic of Zimbabwe. We congratulate you so much. Comrades, brothers and sisters of South African National Congress, South African National Congress ANC celebrated their 112th anniversary of its establishment. We are proud of the remarkable success that ANC has made in all those years. This year, our comrade brothers and sisters of South Africa and Namibia will be conducting their general elections. We in Tanzania this year will conduct local government elections, and next year we'll have our general election. And we are sure 100% and 10 that we are going to do an amazing job. As we all know, that Mwalimu Nyerere Leadership School is a product of long-time ambition of our parties to have an institution which will offer leadership and ideology training, especially to youth of our parties, that is the next generation to take up the leadership and continuing our struggle, especially liberating and empowering our people economically and in better life. The idea of establishing this institution was born in 8 June 2012 in Harare, Zimbabwe, during Secretary General meetings. Chama cha Mapinduzi was tasked to oversee its construction with consultation with other five sister parties plus CPC.
Mwaka huu vyama rafiki vya ANC kutoka Afrika Kusini na SWAPO ya nchini Namibia pamoja na CCM Tanzania vitashiriki uchaguzi, ambapo hapa nchini mwaka huu utaanza uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao 2025 utafanyika uchaguzi mkuu. Katika hatua nyingine, Nchimbi ameahidi kuendeleza ushirikiano wa vyama rafiki kama ilivyokuwa hapo awali kwa mtangulizi wake na kueleza CCM bado itaendeleza mashirikiano kama ilani inavyoelekeza.
In February 23rd, 2023, 2022, the school was inaugurated by CCM chairperson and the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, on behalf of other fellow chairpersons who sent their solidarity greetings on the eventful day. Comrades, our meeting today is a continuation of an enormous collective effort to see that Mwalimu Julius Nyerere Leadership School fulfill the objectives of its establishment. Allow me at this juncture to commend the principal of the school, Professor Marcelino Chijulinga, who has been doing commendable job to keep the school on track without compromising the vision and mission of our school.
Makatibu walioshiriki mkutano huo ni kutoka vyama vya ANC cha Afrika ya Kusini, SWAPO cha nchini Namibia, Frelimo cha Msumbiji, MPLA cha Angola, ZANU-PF cha Zimbabwe na CPC chama cha kikomunisti cha nchini China. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.